Kibenge TV.
Yes sana mpenzi mtazamaji wa KTV, Kibenge TV ni yetu sote, mimi na wewe tukishirikiana, natumaini kwamba TV yetu itafika sehemu husika inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, leo ni siku ya kutinda msiba wa ndugu marehemu ambaye alituacha, Asende Abecha Adebayor. Leo ni siku yake ya kutinda msiba, na leo bado ni majira asubuhi asubuhi, kama unavyopata kuniona, maandalizi yanaendelea kuendelea kama unavyopata kuona. Nitakuachia muda pia, utacheza na kamera, utacheza na TV yako upate kuona maandalizi yanavyokwenda. Mimi ni Rashid Lusambo Brino, mbele mike, nyuma ya kamera niko naye mtu mzima my CEO GKF ambaye ananiwakilisha ili upate kuniona kwa mengi na zaidi. Njoo leo ni yetu sote KTV, tupate kushirikiana ili tujue huku wanatindaje msiba, mila na desturi za Kibembe. Well,
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Safi sana mpenzi mtazamaji wa KTV, leo unatakiwa kujua hapa siku ya kutinda msiba tunakula nini, wanapika nini na maandalizi gani ambayo wanatuandalia siku ya leo. Hivyo nitakwenda kuongea na baadhi ya mama ambao wanatupikia hapa tujue leo tunakula nini na nini na ni kipi ambacho wametuandalia. Karibu. Jambo.
Maandalizi ya wali na mchele. Sawa. Niangalie kule.
Ngoja nikusogelee mimi. Sawa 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 sawa.
Mchele oi. Maandalizi ya wali na maharagi kwa nyama na ugali. Ugali wa semule na muogo.
Na kuna watu wengi wengi sana leo, kuna baadhi ya watu wametoka hapa Baraka na wengine watatoka nje. Sijui sote tunachangia hiyo hiyo au vipi?
Sote tunachangia hiyo hiyo.
Na sherehe hii itaanza saa ngapi na itamalizika saa ngapi? Kwa sababu naona bado ni asubuhi, maandalizi yanaanza.
Sherehe itaanza na saa 3 hadi saa 9. Hadi saa 9.
Labda mama na mawili matatu ya kutuambia, ngoja nikusogelee mama. Naona leo ni siku moja maalum sana ya kutinda msiba ambao ndugu ametuacha, kijana mwenzetu ametuacha. Na leo hapa tupo kwenye maandalizi. Sijui leo mnajiandaaje?
Asante baba, nashukuru tena. Nashukuru kabisa, nashukuru tena. Nashukuru na sawa.
Ola ino mikro maeni yani.
Nashukuru kutufikia hapa, nashukuru kwa sherehe ya leo ya kutinda msiba ya mtoto wetu mchanga, bado anaacha watoto watatu tu ametuacha, lakini tunaelewa maana ndicho kilimwengu. Tunashukuru kwa niaba ya sisi watoto wanawake wa familia hii. Tunazidi kushukuru kwa haya yote ambayo yanatendeka na yalitendeka. Watu watakula, watu watafurahi, lakini hata wafurahi, lakini kwenye mtu ametoka lazima watu wakumbuke. Lakini tunamshukuru Mungu apokee roho yake na ilaze mahali pema peponi. Na shukrani kwa jamaa yote ambayo imeshughulikia kwa huu msiba na kufikisha mpaka mwisho. Mungu awabariki.
Na ni kitu gani ambacho haswa ukiangalia hata picha kwenye ukuta pale wa marehemu na siku ya kutinda msiba, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unamkumbuka sana marehemu?
Asante, na naendelea kumkumbuka. Kwanza miaka yake ni midogo sana, alikuwa akinifaa sana katika familia yetu, alikuwa anatujali sana, na nina hakika huko mbeleni huko tunakwenda angefanya vitu vikubwa. Mizali miaka yake ilikuwa bado midogo, miaka 25, bado mtoto maziwa yangali kinywani, na angefanya vitu vya kutosha na angeendeleza jamii yetu, angefanya vitu vikubwa katika familia yetu. Lazima tumkumbuke daima.
Kazi ya Mungu haina makosa, mpenzi mtazamaji wa KTV, tupo hapa msibani kuja kutinda msiba. Kwa hiyo mengi na zaidi, wewe baki kando na TV yako ili upate kushuhudia sisi tunafanya nini, maana hii hapa ni yetu sote KTV. Asante kwa muda wako mama.
Na mimi nashukuru pia, karibu kwetu tena.
Ila bado tuko pamoja sote.
Asante baba, usituache na uendelee kutusaidia kwa maombi, na sisi roho zetu zipumzike na zipate faraja kutokea mawazo yako na maoni yako.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mama, naona bado unaendelea kuandaa chakula ili kiive.
Ni muandanle kaine bini ole ikalula yo bini ne manjombo manyobela byangeni.
Na ole binge bile ano tofauti na bino unatolangisha bilebo byose maandalizi byate au bemleka bilenda bya mchele mwana no sale mleka no.
Michele ele mifuko tato na ola nyibo ayo na manyama malobo eke o. To emote anle ke to aibe ochi.
Ole batu bamona bamonelo bechi bamanyelo bechi na ubo mote bino bilebo le beni na ano wacho ile ole jirani au ole mmoja mwana wa familia.
Ine nile mwana wa ano nile machikonjwa wa ano nile manjomba. Mwale achi wa mbola.
Kwa wale wasiosikia Kibembe, mpenzi mtazamaji, hapa ni lugha ya asili. Mama anasema kwamba yeye yuko anashughulika na hii hapa kuandaa chakula. Amesema kwamba mchele bado upo, haujaanza kupikwa, ila hapa ndo kutapikwa kila kitu. Natumaini hapa ndo kutakuwa mapishi yote.
Yani yo ba mapishi mose bi. Tamalekelela to ebo to amanyo pishula byange.
Mbuzi zile ziko ngapi? Ng'ombe ziko ngapi?
Ng'ombe twamona ng'ombe mwana mbochi chisatu.
Mama amesema kwamba wameona ng'ombe moja na mbuzi hizi tatu. Kwa hiyo natumaini kwamba huko hapa ni siku ya sherehe kweli, ila marehemu unaweza ukadisia hata sifa mbili tatu za marehemu ambazo ulikuwa unazijua.
Marehemu twalungu alosoma sana na vile mwana muziki. No kanisa alotumela kanisa vile shemasha.
Na mchio suku alo mwenyewe wakati bene changaye mukembela ilimwengu wa maoko.
Aboko nalo manyayo mukemba muziki nalonge nalo manyaboko.
Safi sana. Mpenzi mtazamaji, uko na sisi. Wewe tulia ili tuendelee kuzunguka uwanja mzima kote ambako maandalizi yako yanafanyika ili kutinda msiba. Tutakuhakikishia kwenye TV yetu. Kwenye TV yetu, mpenzi mtazamaji, mambo yanaenda kwenda kuwa sawa, haina tatizo. Moshi, wewe usijali Moshi, tupo kwenye maandalizi. Let's go.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV. Safi sana mpenzi mtazamaji wa KTV, ni yetu sote, na nilikuambia leo ni siku ya kutinda msiba wa ndugu marehemu ambaye alituacha, alikuwa anaitwa kwa majina ya Asende Adebayor. Ukiangalia tupo kwenye maandalizi. Upande wa chini hapa kuna nyama hapa ya ng'ombe, wameshamaliza kila kitu, licha kwamba tumechelewa mkoona gisi walivyo anza mwanzo, ila natumaini kwamba tuko pamoja na mzee hapa, atatueleza mengi kuhusu maandalizi ya siku ya leo. Karibu tena mzee.
Nashukuru sana ingawaje sauti yangu ni mbaya, lakini nitajitahidi labda sauti sikike. Ni vile.
Leo umetuandalia nini na nini kwa siku ya kutinda msiba? Ng'ombe ziko 10, mbuzi 15 au vipi?
Hapana, tuna ng'ombe mbili, tuna ng'ombe moja na maharagi ya kutosha na mifuko 4 ya mchele.
Na hivi vitu bado viko vinafanyika sana, ni huku kwetu tu Afrika, kwa sababu ya mila na tamaduni zetu. Zingine sehemu sijui wale ambao wanakutizama, wale ambao huwa hawapendi kabisa kujishughulisha kwenye masuala ya kutinda msiba au kuzika, mpaka wazike familia tu kwa majirani ya kawaida, nchi jirani ambao wafanyi vitu wanavyofanyaga sisi. Unaweza kuwaambia nini?
Ni kusema mimi naweza kuambia kama ni sharti watu wafuate mila zao, kwa sababu zile zinakuwa kumbukumbu kwa jamaa na watoto kuona kwenye tulitoka na wazee yetu na kisa walikuwa wanafanya. Kwa hiyo kusahau mila ni kitu ambapo watu wanasahau ukoo wao, wanajipoteza, yani wanajipoteza kimila. Ndio maana kufuata mila ni kitu cha lazima sana, kwa sababu mila ndio inatuma watu wajue asili yao ya kiukoo iko namna gani. Lakini wakati unapofanya vitu unasahau mila yako, unajipoteza wewe pekee.
Ila samahani kweli swali ambalo nitakuuliza mzee, kwa sababu kila jambo linakumbukwa, baadhi ya tukio kutukia unatakiwa kumkumbuka yule mtu. Kama ile tukio litukiaga, ye jamaa yupo. Leo ni siku ya furaha. Kumalizia malizia kabisa kutinda msiba, huenda pia kuna wale watanungunia kwa sababu ni mmoja kati ya ndugu ametoweka na alituumiza sana. Siku ile ulisema kwamba huyu alikuwa ni rafiki yako, na leo siku ya leo inakuelekea kumkumbuka marehemu kwa sherehe zipi ambazo huenda baadhi ya sherehe ambazo uliwahi kushirikiana naye, na leo ni moja siku ya katikati ya kuaganagana naye kabisa. Unaweza kutuambia nini kwa siku ya leo tena kuhusu marehemu? Unakumbuka nini baada ya sherehe itakayofanyika hapa?
Mimi nakumbuka kama sherehe inapofanyika niko na tu kifo ni kitu cha kawaida. Ndio maana wakati unakuwa na mtu bado hujamzika unakuwa na huzuni mingi. Unafanya zile siku kama ni tatu kama mbili za maombolezi. Baada ya kuzika, ya kufanya mambo kama haya, ni kuambia na watu ingawaje tunaweza kula, ingawaje tunaweza kunywa, lakini kifo tu ni rafiki. Hatuwezi tukahuzunikia kifo mpaka tujisahau kama tuko kwenye dunia ya kifo tu. Kwa hiyo leo ni kama siku moja wapo ya kuona tu yaliyopita yamepita, tuanzilie tena upya. Kama ni makazi tufanye, kama ni kutafuta tena tuanzilie upya kutafuta na kufanya kazi kama kawaida. Kifo ni kawaida kwetu. Ndio.
Sasa mzee, wewe kama vile mwanafamilia, unajua marehemu alikuwa ni mtu wa watu.
Alikuwa kipenzi cha watu na marehemu pia ni mmoja kati ya watu ambao waliimba nyimbo za kiulimwengu. Inaweza ikatokea, sio kwamba inaweza ikatokea wale ambao walikuwa wanashirikiana nao kipindi kile marehemu hajaokoka kiimani, wakaja nao pia, kwa mfano waje kuhudhuria kama vile ndugu yao ambao alikuwa anafanya nao kazi, licha kwamba alikufa sasa hivi anamtumikia Mwenyezi Mungu. Nyinyi kama familia, wale wasanii wakifika, je, mtawafukuza ama mtawapokea?
Leo kama familia, kwanza tunafurahi kuwakaribisha watu wote wa kila aina, na tulipeleka habari tena jana magharibi kama tutatenda msiba leo, tungelipenda yeyote ile chakula ikiwe kidogo ikiwe mingi wafike tu, kwa sababu tufurahie pamoja kile chenye tutapata kama familia na tuanzilie upya maisha ya kawaida. Ndio maana kutinda msiba na tunaanzilia upya maisha ya kawaida. Sikitiko langu sijue kama sauti yangu itasikilika kwa sababu huzuni ilikuwa ya kutosha, lakini ingawaje najitahidi niseme nguvu, sauti inakatala.
Upande wa vinywaji tumeona nyama, maharagi, mchele na kadhalika. Upande wa vinywaji kutakuwepo nini na nini? Tutakunywa tu maji itosha au la?
Maji hapo ya kutosha na vinywaji vinginevyo kama za kawaida hazijakuja,
Kama soda,
soda za kawaida zile za plastic bia hamna.
bia.
Mimi niko mpastori wa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya kutinda msiba kama unavyopata kushuhudia. Wewe kama unakunywaga pombe, hapa kwetu leo sisi marufuku, hatunywagi pombe sisi, tumekamilika kiimani. Kwa hiyo soda utapata, maji utapata. Mzee, bado tuko pamoja msibani, kutinda msiba, tunaendelea kuzunguka zunguruka ili watazamaji wetu wa KTV.
Penda nikwambie mila zetu gisi zinafanyaka.
Mila
Acha ni gisi tunafanyaka.
ndio.
Okay. Watoto wanawake pelekeni nyama yao. Peleka mkono.
Mpenzi mtazamaji, shuhudia mila na desturi za huko kwetu nyumbani.
Watoto wanawake wako wapi? Wewe. Ndio hawa. Wapatie. Ndio.
Ila yule mtoto mwanamke ni mwanaume amebeba yule.
Hapana, tunampatishia, tunamkabidhi.
Unaweza ukatufafanulia aje? Kwa sababu mila na desturi za Kibembe wasemaga bana ba machi, yani na wanaume wote wanakutaka wanakusanyika, sasa watu waelewe
Sisi hii pale yenye tunapatia ni watoto wanawake wetu wanapiga chakula chao tunawapatia na waume zao.
na waume zao, ndio ile neno bana ba machi.
Bama na baba ache ndio tunapatia kama kile kipande ya mkono, kamilisha mkono. Hapo nani? Leta kilinda moya ya nani? Ya maragi.
Maragi ndio ile pale.
Ndio. Onyesha ile watazamaji waone.
Ah.
Wapatie na kilinda moja ya mchele.
Ndio hivi baba, vitu vinakwendaga kwetu. Unaona maharage haya hapa watoto wanawake wanapewa. Ile ndio inaita bana ba machi. Kwa hiyo bana ba machi ni mmoja kati ya wanadada, yani watoto wanawake wa ile familia.
Hawa hivi tunawakata kwenye kundi letu. Maana kwa wakati kugawa chakula, au wanajipigia na wanagawa chakula chao. Watoto wanawake wetu zote jinsi walivyo, wanagawa chakula upande wao.
Yani Wabembe na majirani pia nao wanapewaga kipande chao ama majirani wanatumia kama.
Majirani sisi familia ndio tunawapigia sasa. Utaona kisi nitafanya hapa.
Kwa hiyo hapa hivi bado
Bado nitainua ngoma. Haya, nyinyi watoto wanawake endeleeni.
Asante sana.
Okay. Na mchele wote.
Na tofauti na hapa kuna wengine ambao watagabuliwa wajomba mtu pia.
Mtu pia. Leta chungu ingine tupeleke wajomba mtu kwa sababu kwa mahali tutaenda kubagabizi.
Hey.
Ndio. Hivi wajomba mtu wanakuwa mahali wanatengwa. Wanakaa pale, tuwezi kufanya na kikao. Tutaenda kuwa present vitu ambapo labda sisi tunawaandalia. Ni kile tutawapatia sasa hivi.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa KTV, ukikumbuka kabisa siku za nyuma hapo tulikuwa na kipindi chetu cha mila, na nashukuru kwa sababu tumefanya Mbembe, utapata vingi vya kutosha. Kwa nini wajomba mtu wanawekwa ndani? Utajua kwa nini hivyo vitu bado kwetu vinafanyika Afrika. Mengi na zaidi, kaa na TV ya kizazi ni yetu sote KTV, utaelewa kipi tunachokufanyia hapa ili uriziki. Asante.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, hapa ndiko ndugu yetu alipozikwa. Hapa ndiko ambako tulimstiri ndugu Asende Abekya Adebayo. Kaburi sasa hivi nadhani na siku mbili toka waifunike, na hapa mkono wa kuume na mmoja kati ya mwanafamilia pia nitaongea naye mawili matatu kuhusu kutinda msiba na anavyoishi hapa, kwa sababu sijui kama naye yuko hapa Baraka au alitoka sehemu nyingine. Karibu ndugu.
Asante sana, nashukuru. Kwa wasionifahamu kwa jina naitwa Bilebwa Vincent. Mimi nyumbani ni Bukavu, siishi hapa. Naishi Bukavu, lakini nilikuja specially juu ya hii msiba, ilinibidi nitoke nyumbani hadi nifike hapa.
Kweli watakaoniona wanaona ni mdogo sana, lakini mimi ni baba wa huyo aliyefariki. Mimi na baba yake ni marafiki sana, na hilo rafiki imetuunganisha ikafanya nitoke nyumbani nifike hapa. Na kweli tunahuzunika sana na kifo cha mtoto wetu, na hapa ndo mahali tulipomzika.
Na nitaka nijue kitu kimoja, siku mbili tatu hizi za kuishi hapo, umetoka Bukavu umekuja hapa siku mbili tatu hizi za kuishi, mnaishi vipi? Kula, kulala na mambo mengine?
Unaona tuko kwenye msiba na kuna maswali mengine ukiuliza wenda unaweza kukosa jibu. Tulifika hapa ni kwenye msiba, tulikuja kuomboleza. Tunakula vizuri, tunalala kwa hali inastahili watu kulala, na shughuli zingine zinaendelea, yani hakuna tatizo, kila kitu kiko sawa. Kweli tunaumia, lakini wakati wa kupumzika ukifika tunapumzika, wakati wa kula ukifika tunakula, na kila mtu anarizika na kidogo anachokipata. Naamini hakuna lawama sehemu yoyote ile.
Na hakuna kitu kikubwa ambacho mimi napenda au nakupongeza, sifa kubwa, moja ya sifa ambazo marehemu alikufa nazo, kufa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo za kiulimwengu. Na wewe kama kijana mwenzetu, wewe kama baba mdogo wa marehemu, unaweza ukashauria vijana ambao siku hizi hawapendi hata masuala ya Mungu, hawapendi kusikia, wao ni kiulimwengu, kiulimwengu, pombe, bangi na vurugu vurugu za wanawake duniani, hawataki hata kujihusisha na masuala ya Mungu.
Swali nzuri sana ndugu yangu. Acha niende kukumbusha vijana kama kutumikia Mungu ni ya muhimu sana. Kweli tunaweza kutumikia dunia, lakini tujue mwili yetu roho ya Mungu. Siku moja tutakufa na hatutabaki hapa duniani, tutaenda. Sasa yale tuliyofanya tukiwa duniani ndio itatufuata siku zinazokuja huko mbele. Kwa hiyo napenda kushauri kila kijana atumikie Mungu. Kweli kutumikia dunia utatumika, unaona raha, lakini raha ya ajabu ni kutumikia Mungu. Mimi kama nimefikia kujuana na mwenzangu hapa ni kwa sababu tu ya kazi ya Mungu. Tulijuana tu kwa TV, ananiona kwenye TV akanifurahia na tukakamata contact hadi leo tunakuwa familia moja yenye kuwa kabisa iko inaungana sana. Tunaona ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huenda ningekuwa siko katika kazi ya Mungu hatungejuana. Kwa hiyo nashauri sana vijana tutumikie Mungu, sababu kutumikia Mungu mna mambo mengi, anatukinga, anatufungulia milango ya baraka, anatufungulia milango ya kazi, anafanya hiki na kile, sababu tunamtumikia Mungu tu ndio anaweza yote hapa duniani.
Yaani kwa hiyo wewe ni shemasi, pastere au ni mwimbaji unaimba nyimbo za kwaya?
Wala mimi sio shemasi, mimi ni mwimbaji, vile vile ni mwanamuziki. Ni mwimbaji, naimba katika kwaya Christmas Choir. Kama wasioifahamu unaingia ku YouTube unaandika Christmas Choir, tuko na album zetu ziko hapo. Vile vile niko mwanamuziki, napiga synthesizer, napiga guitar bass na ni mwimbaji vile vile. Nilibahatika kuzaliwa katika familia ya Wakristo tena waimbaji, familia yote ni waimbaji. Na vile vile mimi pekee ni mwimbaji na ni kiongozi wa kwaya vile vile.
Nitakualika hata siku nyingine tukikutana studio za Kibenge TV Uvira, nitakupa nafasi niangalie maujanja yako. Je, kweli unaweza kupiga gita, unaweza kupiga yote unatuambia? Basi pole, kwa sababu tunakufa mwili, nafsi inabaki. Natumaini aliko marehemu Mungu atapokea nafsi yake. Acha tushughulike na mambo mengine msibani.
Asante sana na kushukuru na kazi njema.
Ni Kibenge TV.
Nilipopata kuambia kwetu kuna mila nyingi na desturi. Nilivyokuwa kule na mmoja kati ya familia walituambia kwamba wajomba mtu hawachangiagi naye ekolo. Ekolo ni ile nyumba ambayo wajomba mtu wanapewa. Kwa hiyo mila na desturi za nyumbani ni kawaida wajomba mtu kupewa hivi. Sasa mimi sijajua kama ni wajomba mtu, ila nataka uhakika, uhakikishe kwamba kwetu vinafanyika. Nitaongea na mmoja baadhi ya mjomba mtu hapa. Jambo mzee mkubwa. Jambo baba.
Jambo sana.
Kwa majina,
Jina ni Benesete Songolo.
wewe ni nani wa marehemu?
Mie ni mjomba yake.
Tumeona hapa wameleta beseni na beseni ya unga, mchele na mguu hapa. Sijui hivyo vitu vinafanyika huko kwetu,
Unafanyika ni mila ya Kiwembe.
ni mila. Umepoteza mpwa, unaweza ukatuambia mawili matatu kuhusu mpwa wako ambaye ametuacha, vitu kama hivyo.
Sina shida zaidi sana, ni kifo ni kawaida tu, ni kawaida, hakuna tatizo lolote yenye tunaweza fanya, ni kifo tu.
Kuhusu yale mambo familia mbili kuelewana, hakuna utata, vitu vyote vinapita kama kawaida toka mwanzo wa kumzika marehemu mpaka leo tunakwenda kutinda msiba, hakuna tatizo kati ya wewe na wakwe zako, babu yako ambao ni wa baba wa marehemu.
Bo, pale hakuna tatizo hata moya. Ni kawaida tu kifo, nadhani nisha kuambia kifo ni kawaida tu, hakuna tatizo entre familia mbili, hakuna.
Basi mpenzi mtazamaji, na kuachia muda, cheza na kamera ili upate kuona haya magabiziano ambayo yanafanyika hapa. Mimi sitakuwa mwongeaji sana, shuhudia kwa macho live.
Miwe chilonge tenda nibo ano benu ba mwicho tumwetele ukulu wa ng'ombe uo nleka ukyo mchele ukyo na mchu ule washikala mchu wa asili uno wetu webembe na ukyo mchu webembe washikala ule umuchwenge changalo mbakatwa etuma mtu ayuenda ayukula mchu miwe chilonge na mizanze mu.
Na makuni iko inakuya pia. Hii ni asili yetu, tunampatia gisi yenyewe tunafanyaka bitu ya muyomba mtu. Haki yetu njo hii yenyewe tunakuwa kumkabishi.
Asha la hasha, mpenzi mtazamaji wa KTV, ni yetu sote, mimi na wewe tushirikiane ili TV yetu endelee kupiga hatua. Pia nishukuru waongozi wa Kibenge TV kwa vile ambavyo wanavyotuongoza mpaka kazi inaendelea kuwa kubwa na kuonekana ni kazi yenye kuwa sahihi sana. Baada ya shughuli leo, tuko kwenye siku ya kutenda msiba ya ndugu Asende Abeka Adebayor. Baadhi ya familia ya marehemu imekuja kugabizi wajomba mtu kama kawaida, mila na desturi ambayo inafanyika huku kwetu. Wabembe bado tuna hizi mila. Hili ndio nitaka nikuoneshe kwamba hizi mila kwetu bado zinafanyika. Kwa hiyo tuko msibani, tuko tunatenda msiba mengi na zaidi mila desturi utazijua Wabembe wanafanyeje mkutenda msiba. Baki na KTV.
Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia majira asubuhi, kipindi kile tulikuwepo hapa, ndipo tutakuja kutenda msiba wa ndugu marehemu ambaye alitutoka, ambaye alikuwa anaitwa kwa majina ya Asende Abeka Adebayor. Leo ndio siku yake ya kutenda msiba wake. Kama ulivyoangalia asubuhi ilikuwa ni maandalizi, uliona, ulishuhudia baadhi ya matukio mengi sana ya kutosha, na leo kabisa ndio tunaelekea kabisa kukamilisha mpango, yani kusitisha mpango mzima kabisa wa kutenda msiba. Nyuma yangu huku kunasikia waimbaji wanaimba, pia watu wamekusanyika tofauti na asubuhi. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja sehemu watu waliko, sehemu ambako sherehe inatakiwa kufanyika, ili upate kushuhudia rasmi vipi huku wanasitishaga msiba ama vipi huku wanatendaga msiba. Mengi na zaidi, enjoy na KTV, Kibenge TV ni yetu sote, ili upate kuburudika vya kutosha. Njoo pamoja.
Tunaposikia habari za dunia, dunia wapi inapoelekea? Dunia, dunia ya omboleza, dunia, dunia ya shangaza. Sayansi ya hali ya juu, elimu ya kupindukia, upoteza dira ya dunia, dunia, dunia. Tunaposikia habari za dunia, dunia wapi inapoelekea? Dunia, dunia ya omboleza, dunia, dunia ya shangaza. Sayansi ya hali ya juu, elimu ya kupindukia, upoteza dira ya dunia, dunia, dunia. Pigeni kelele uambie na uwajulishe ujumbe ya kwamba mambo ya sayansi, elimu, tajiri vitapita, lakini neno lake Mungu alitapita kabisa. Ni heri kila asomaye na aelewe. Pigeni kelele uambie na uwajulishe ujumbe ya kwamba mambo ya sayansi, elimu, tajiri vitapita, lakini neno lake Mungu alitapita kabisa. Ni heri kila asomaye na aelewe. Hebu tutazame mambo ya sayansi yanayoteka ulimwengu mzima. Sayansi, sayansi yavutia. Sayansi, Sayansi yapotosha, lakini wateule wake Mungu watatetea hilo neno lake kuwa ushuhuda kwa dunia, dunia, dunia. Hebu tutazame mambo ya sayansi yanavyouteka ulimwengu mzima. Sayansi, sayansi yavutia, sayansi, sayansi yapotosha, lakini wateule wake Mungu watatetea hilo neno lake kuwa ushuhuda wa dunia, dunia, dunia. Pigeni kelele, uambie na uwajulishe ujumbe ya kwamba mambo ya sayansi, elimu, tajiri vitapita, lakini neno lake Mungu alitapita kabisa. Ni heri kila asomaye na aelewe. Pigeni kelele, uambie na uwajulishe ujumbe ya kwamba mambo ya sayansi, elimu, tajiri vitapita, lakini neno lake Mungu alitapita kabisa. Ni heri kila asomaye na aelewe. Pigeni kelele, uambie na uwajulishe ujumbe ya kwamba mambo ya sayansi, elimu, tajiri vitapita, lakini neno lake Mungu alitapita kabisa. Ni heri kila asomaye na aelewe. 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 Pigeni kelele, uambie na uwajulishe ujumbe.
Na aliposhindwa akatupwa hapa duniani. Na alipotupwa hapa duniani kumekuwa na jambo ambalo Ramsey Ufunuo kutoka kwa 12 na mstari wa 12.
Asante, tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 12 inasema hivi. Naam. Kwa sababu hii ninyi mnaokaa mbinguni nayo mbingu kwa jumla mshangilie. Ole kwenu ninyi mnaokaa katika dunia na katika bahari, kwa maana yule mwovu ameshuka kwenu, naye anajaa na hasira, kwa sababu anajua kwamba wakati unaombakilia ni mdogo.
Asante sana. Mbinguni kulikuwa matatizo wakati shetani alikuwa na mabawa yake ya kwenda mbinguni. Kila mara alikuwa akipelekea mashtaka ya wanadamu ambao walikuwa wakiishi duniani. Lakini kufikia na muda ambao wakati wa yeye kwenda mbinguni umefika, na vita vilivyofanyika mbinguni yeye akashindwa na makao yake haikuonekana tena mbinguni, akatupwa hapa chini duniani. Sasa wenye kuwa mbinguni walisema nini? Ole kwenu wenye kuishi wapi duniani, kwa sababu mstaki wenu amefanya nini? Ametupwa huko, naye ameshuka na nini? Na hasira kali. Jambo ambalo nataka kufundisha leo, hasira ya shetani ambayo amekuwa nayo katika ulimwengu huu tunaoishi. Mnajua kama mtu anapokuwa na hasira, hasira yake kwa kuimaliza, ikiwa iko na tetana ama iko na gombana mwenzake, ni sharti amguse kwenye nini? Kwenye mwili. Ndio hasira ifanye nini? Ishe. Nimsema shetani naye amekuwa na hasira. Labda wewe mwanadamu hauna hasira ambayo Biblia inashuhudia ya shetani ya kwamba ni hasira kuu.
Sasa hasira ya shetani ni hasira ya unjanja. Nani amekuja kuona shetani na macho yake? Hakuna. Sasa shetani amekuwa na hasira ya unjanja ya kudanganya mwanadamu. Hiyo ndio silaha kubwa na ndio hasira amekuwa nayo ya kusema ya kwamba kesi yake imekwisha katiwa ya kwamba ataenda wapi? Motoni. Na katika moto hapendi aende yepe, mbali amekwisha kuwa na kikundi cha wanani?
Peke yake.
Cha wamalaika tayari, wale ambao wanaandaliwa kwenda motoni. Lakini sasa wamalaika nao wana mbinu sana kwa wanadamu, ili wakokote theluthi moja ya ulimwengu ya kwenda wapi nao wapi? Motoni. Sasa muone unjanja wa shetani ambao ameufanya. Na zaidi sana napotembea ninaona mji wetu, wilaya yetu ya Fizi iko katika shida ya kudanganywa na Ibilisi. Shetani amekuwa na makundi ya wamalaika, na hayo makundi yamegabulika masehemu mbalimbali. Kwanza amekuwa na kikundi kimoja na kingine, vimekuwa vikundi vingapi? Viwili. Na hivyo vikundi vimekuwa na mpango ile wanaita eskatolojia, yaani elimu anayoifanya. Mashetani yamekuwa na magonjwa ambayo amepana kwa watu. Hiyo ni mpango wa kwanza, ndio hasira yake, anapana magonjwa kwa watu. Kisha anakuwa na kikundi kingine cha wamalaika. Wale wamalaika ndio wa kuponyesha nini? Yale manini? Magonjwa. Sawa? Sasa hiyo ni mpango ambao shetani ameufanya nini? Ameuunda na amedanganya kusudi adanganye watu wenye kuwa ndani ya nini? Ya makanisa ya nani? Ya Mungu. Sasa na ameweka na vikundi vya maombi vingi sana, na anasema hivi sasa, nyinyi wagonjwa, nyinyi msiendee wale wazee wa makanisa, hawana moto. Wazee wanachaguliwa na kupakaliwa mafuta na wazee wakubwa katika makanisa yetu. Sasa wale wazee, Biblia inasema ya kwamba, Yakobo anasema ya kwamba umoja wenu akiwa mgonjwa aende kwa wanani? Kwa wazee wa nini? Wa makanisa. Na kwa kuomba kwa wazee wa kanisa kwa bidii, yule mgonjwa atafanya nini? Hatapona. Sasa leo imekuwa kila mtu anayekuwa katika nyumba yake ameota ndoto, na kisha ota ndoto amefanya kanyumba kama maombi. Kale kanyumba kama maombi, watu wote wanafanya nini? Wanamwendea mule. Wazee wa makanisa wenye kuwa hapa hawana tena nini? Kazi ya kufanya. Inakuwa tu ile siku ya yenga wanaenda kanisani, wale ndio tunajua ndio wazee wa nini? Wa kanisa. Lakini jukumu ya wao imekwisha kunyang'anywa na wale watu ambao wanajidai ni wanani? Ni waombaji. Hebu tujiulize, wale waombaji walitiliwa mikono na wanani? Wapasteri wanatiliwa mikono, wazee wa makanisa wanatiliwa mikono, lakini wamama na wababa ambao wamekuwa na vyumba vya maombi, kuna mwenyewe atiliwe mikono, lakini amekuwa na soko kubwa la kuombea. Sasa mnaacha wale wenyewe walitakaswa na neno la Mungu, mnaenda kwa watu ambao wasiofanya nini? Wasiotakaswa.
Hiyo ni jambo ambalo shetani amelitenda. Sasa akashusha moto kwa wale watu ili wafanye nini? Wafanye miujiza. Na hiyo miujiza ndio yenye inapotosha watu. Watu hawafuate tena neno la Mungu, bali watu wanafuata nini? Miujiza. Watu hawajengwi kwa neno, lakini watu sasa wanakuwa kujengwa kwa nini? Kwa miujiza. Nikienda pale wataniambia fulani ndio mwenyewe alinifanya hivi. Sasa ujanja wa shetani ni kuleta uongo. Uongo mkubwa ambao ameingiza. Yeremia 23 na 23 tusikie. Ndio.
Na tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 23 aya 23 inasema, mimi ni Mungu wa karibu, wala si Mungu wa mbali. Ni ujumbe wa Yawe.
Aha. Yeye anasema yeye ni Mungu aliye karibu. Kila mtu yeyote amefunguliwa mulango ya kusema ya kwamba unapokuwa na shida, funga mulango wako na ufanya ombi yako na umjulishe Bwana Yesu shida yako, na yeye atafanya nini? Atakuitikia na kusikiliza. Lakini sasa wameingia katika, anasema kwamba mimi ni Mungu niliye karibu, mimi si Mungu niliye mbali. Ni mimi Mungu ninaongea. Endelesha.
Na 28 nasema, mtu anaweza kujificha pahali pasiri hata nisiweze kumuona?
Nani anaweza kusimama pahali pengine hivi ili asifanye nini? Asiyemuona.
Hamjui kwamba niko kila pahali, katika mbingu na katika dunia?
Sawa. Yeye kila mahali alipo. Mnaweza kwenda katika kanisa zenu, mnaombewa na wazee wa kanisa. Mungu yuko pale na anasikia maombi yenu, sababu yeye alitakaswa na atasaidia. Na kila mahali yeye yupo. Twende.
Nimeyasikia maneno waliosema hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Itakuwa hivyo mpaka wakati gani?
Anasema hao manabii ambao ni manabii wa nini? Wa uongo.
Oh,
Wanasema wanaota nini?
ndoto.
Wanaota nini?
Ndoto.
Sasa hizo ndoto zenu zitamalizika mpaka wakati gani? Twende.
Naam. Hao manabii wataendelea mpaka wakati gani kupotoka moyo, kutabiri uongo na udanganyifu wao wanaojitungia wenyewe?
Asante sana. Hao manabii ambao wamepotoka, ndio kitu Biblia inasema nini? Inasema wanapotoka katika mioyo yao. Wataota hizo ndoto mpaka wakati gani ambao watasema nini uongo? Twende.
Kwa ndoto hizo zao wanafikiri kwamba watawashawishi watu wangu wanisahau mimi kama vile babu zao walivyonisahau na kumfuata Mungu Baali.
Aha. Basi kwa katika hizo ndoto wanafikiri kama watashawishi watu wa nani? Wangu, ili wapotee waende mbali na hizo ndoto, kama vile zamani wa zamani walipofanya nini? Walipopotosha watu. Mimi sivyo. Kumalizia.
Naam. Nabii aliyeota ndoto atangaze ndoto yake, lakini yule aliyefunuliwa ujumbe wangu autangaze kwa uaminifu.
Ndio. Aha. Haleluya.
Amina.
Ni kusema wenye kuwa na ndoto niwe Mungu ambwe na haya olio mahono. Mungu ambwela. Juzi boti iliharibika hapa Mwemezi hapa. Hapa asubuhi nilikuta mama mmoja yuko anaelezea baba mmoja seme sinibambiaka ile siku nilienda kuomba kule kumulima, nilimwambia akasema kutapita zuruba ambayo zuruba itaharibisha mtumbu na mtumbu, niliwaambia kama watu wasiogope. Simulisikia kule Tanganyika. Sasa ninawauliza, havikukua ile boti haikuharibika? Iliharibika. Sasa ule saliota ndoto kabla haitatimilika, kabla ile boti haijakuya, Alikwisha ambia watu na mambo katimilika, si timilika. Sasa nani akatali kama yuko mtu wa Mungu? Hapa? Hapana. Lakini neno nasema hivi, manabii wanaotabiri ndoto kwa ajili yangu, hao manabii wanaongozwa na manini? Na mashetani.
Ibe zibapishi ba tomoonja ino ni moonja liko mwale aje. Ni mwale aje uno ni moonja. Niko naonja pishi. Nani mwanwe. Natolenge tobochobocho mbelelo tulutolea. Bana tina lakini tona ole byele. Tolembelelo bintole bomboleka. Bale balaji bankwena make. Ibe chingose bino baki batolome. Ilo kintolome nono. Tunayo kwelelo mbela nunu meke mde munamona bele bamaneto bo. Aite kala tabesula ono mwale aje. Onyeshe kwa sura. Mumu eta kenge manga sana.
Ngoni ntwana yo muna ini o. Haiko dada ule.
Mwenye nilikuwa nakula.
Uko nakula kabisa. Nyama unalukata.
Kila
Uko na lukula.
Kila
Paola tae.
Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mpenzi mtazamaji wa KTV, ni yetu sote, na hapa ndipo tunakwenda kukamilisha kabisa mpango wa kutinda msiba wa ndugu marehemu ambaye alitutoka. Alikuwa anaitwa kwa jina ya Asende ya Adebayor, ndio majina ambayo marehemu alikuwa anaitwa. Kwa kuwa leo kabisa ukiangalia watu wanakuwa na enjoy, wanakuwa na kunywa, zile sherehe tatu ambazo mwanadamu anatakiwa kuzimaliza, yeye mwenzetu ameshazikamilisha, na hapa ndipo tunafikia mwisho kabisa. Kikubwa usikose kusupport TV yetu, maana ni yetu sote, kusubscribe channel yetu, kucomment, kushare pia ni jambo la muhimu sana, ili kusupport TV yako, TV yangu, TV yetu endelee kupiga hatua kimataifa ulimwenguni nzima. Ni jambo nzuri sana. Kwa mengi na zaidi, mimi ambaye niko mbele ya mic hapo, mbele ya kamera ni Marshal Rashid Rino, nyuma ya kamera niko naye John Kipeng Mauridi ambaye anatuwezesha sisi tupate fursa kutuona. Kwa mengi na zaidi, baki nasi ili uendelea kushuhudia kila tukio, kila show ambayo tunapita kwenye KTV yako, yangu, yetu sote. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.